Hiki ni kipindi cha Vuka Yordan, kipindi ambacho huleta kwako na mtumishi wa Mungu, askofu mkuu wa makanisa ya Grace Evangelical Church of Tanzania, Askofu Elibariki Sumbe. Na hii ni ibada, matukio mbalimbali kutoka kanisa la Grace Evangelical Church of Tanzania.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 14. Kitabu cha Mwanzo sura ya 14 mstari wa kwanza mpaka wa 4, alafu tutasoma mstari wa 8 mpaka wa 12, alafu tutaendelea. Mstari wa kwanza nasema hivi: ikawa siku za Amrafeli mfalme wa Shinari na Arioko mfalme wa Elasari na Kedorlaoma mfalme wa Elamu na Tidali mfalme wa Goimu walifanya vita na Bera mfalme wa Sodoma na Birsha mfalme wa Gomora na Shinabu mfalme wa Adima na Shemeberi mfalme wa Seboimu na mfalme wa Bela ndio Soari. Mstari wa 3 na 4. Hao wote wakakutana pamoja bonde la Sidimu kwenye bahari ya chumvi. Miaka 12 walimtumikia Kedorlaoma hata mwaka wa 13 wakaasi. Mstari wa 8 inaeleza mfalme wa Sodoma na mfalme wa Gomora na mfalme wa Adima na mfalme wa Seboimu na mfalme wa Bela ndiyo Soari wakatoka wakapanga vita panapo bonde la Sidimu wapigane na Kedorlaoma mfalme wa Elamu na Tidali mfalme wa Goimu na Amrafeli mfalme wa Shinari na Arioko mfalme wa Elasari, mfalme wa 4 juu ya wale watano. Watano maana yake nakuwa wangapi? 9, sawa eh? Na bonde la Sidimu lilikuwa limejaa mashimo ya lami, nao wafalme wa Sodoma na Gomora wakakimbia wakaanguka huko, na waliosalia wakakimbilia mlimani. Wakachukua mali zote za Sodoma na Gomora na vyakula vyao vyote, wakaenda zao. Wakamtoa Lutu mwana wa nduguye Abraham aliyekuwa huko Sodoma na mali yake, wakaenda zao. Sasa ukisoma mstari wa 13 nasema mtu mmoja akaenda akampasha habari Abraham Mwebrania, naye amekaa panapo mialoni ya Mamre, yule Mwamoni nduguye ya Eshkoli na ndugu ya Aneri, na hao waliokuwa wamepatana na Abraham. Abraham akasikia ya kwamba nduguye ametekwa mateka, akawapa silaha vijana wake waliozaliwa katika nyumba yake, watu 318, wakafuata mpaka Dani. Sasa wakajipanga wapigane nao usiku ule, yeye na watumwa wake, wakawapiga wakawafukuza mpaka Hoba ulioko upande wa kushoto wa Dameski. Naye akarudisha mali zote. Soma nyuma yangu. Naye akarudisha mali zote, akamrudisha na Lutu ndugu yake na mali zake na wanawake pia na watu. Sema amina. Tunataka kujifunza maneno haya kwa kifupi. Kama unaandika jumbe wetu, fanya vita vya kiroho mpaka urudishe. Fanya vita vya kiroho mpaka urudishe ama urejeshe. Fanya vita vya kiroho mpaka urudishe. Kama hujarudisha, usiache vita vya kiroho. Haleluya. Tumeona wafalme wote hawa karibu 9 walipigana na mfalme mmoja aliyeitwa nani? Kedorlaoma, mfalme wa Elamu. Na Biblia inasema kwenye mstari wa 12, wakamtoa Lutu mwana wa nduguye Abraham aliyoko huko Sodoma na mali yake, wakaenda zao. Manake wakamteka, wakamnyang'anya, wakaondoka. Si tu kumnyang'anya mali na wakaondoka, wakamchukua na wake zake na ndugu zao wakaenda. Habari inatueleza kwamba mtu mmoja akapiga mbio akaenda akampasha Abraham kabla hajaitwa Ibrahim. Akaenda kumwambia ndugu yako ambaye anakaa katika taifa la Sodoma kule, na yeye huko vita vilipopigwa na hao wafalme, mfalme wa Elamu anaitwa Kedorlaoma amemteka ndugu yako, amechukua kila kitu. Sasa sijui kama watauawa njiani ama wameenda, sijui, lakini wameenda. Abraham aliposikia akachukua vijana wake. Kumbuka Abraham ana agano na Mungu. Kumbuka Abraham amebarikiwa na Mungu. Akachukua vijana wake, pia sema waliozaliwa kwenye boma lake. Kumbuka Abraham yeye alizaa mtoto mmoja, si sawa?
Lakini Biblia inasema alikuwa na watumwa, alikuwa na mali, alikuwa na fedha, alikuwa na dhahabu, alikuwa na kila kitu, mifugo na kila kitu. Akachukua watumwa waliozaliwa kwenye boma lake ambao wanafanya kazi za kusimamia yale mali zake. Vijana waliozaliwa, maanake wameacha wazazi wao, 318 waliozaliwa. Fikiri huyu mtu alikuwa mkubwa kiasi gani? Sasa anachukua tu vijana, acha wazee wao, acha wamama, acha wasichana ama wamama wadada. Hawa ni vijana tu wenye nguvu ya kwenda vitani. 318. Abraham alikuwa mtu mkubwa sana. Akaambiwa ndugu yako ametekwa. Sasa wameelekea wapi na nani? Na mfalme mmoja ambao alikuwa anapigana kule wateka. Abraham akachukua vijana wake, akachukua jeshi lake, wakaondoka. Wakawafuata usiku, wakaenda kuwashambulia. Akamkomboa Lutu na wake zake na mali zake. Zamani watu walifanya vita ya kimwili na watu wakauana, watu wakafa kabisa. Agano Jipya tunafanya vita vya kiroho. Haleluya. Kumbuka ndugu yake Abraham ambaye alikuwa ni kama mjomba wake, ambaye anaitwa nani? Lutu, alitekwa, wakachukuliwa kila kitu, lakini vilirudishwa, havijarudishwa. Mungu huinua wanadamu, Mungu huinua watumishi wake kwa ajili ya kupigana vita vya kiroho kwa wale ambao kwa kuonewa bila sababu wameibiwa vitu vyao, wakatekwa na maadui. Hata kama unawaona katika mwili wa damu na nyama, lakini kwa kweli haki yao imeibiwa na kunyang'anywa na maadui. Nao ni kama Lutu alivyonyang'anywa na kila kitu, hata kama alikuwa anaishi chini ya jua, lakini saa hiyo yuko utumwani na hayuko kwenye maamuzi yake mwenyewe. Ni sawa, si sawa? Lakini Mungu akamuinua Abraham kwenye madhabahu hii leo. Mungu ameniweka mahali hapa kwa ajili ya ujumbe huu ili kukukomboa mahali ambapo walifungwa. Haleluya. Leo tutafanya vita mpaka virudishwe. Sema vita mpaka virudishwe. Mpaka hatima yako irudishwe. Mpaka uzima wako urudishwe. Mpaka afya yako irudishwe. Mpaka aseti zako zirudishwe. Mpaka nafasi yako irudishwe. Nafasi yako ya kazini. Mpaka huduma yako irudishwe. Huduma yako uliyoitiwa na Mungu. Mpaka hatima yako irudishwe. Sema amina kama unanielewa. Mpaka mashamba yako yarudishwe. Mpaka majengo yako yarudishwe. Mpaka ule uchawi uondoke, utakatifu wako urudishwe. Mpaka zile roho ziondoke zilizokufunga za mizimu, ili uungu wa Mungu urudishwe. Sema amina kama unanielewa. Sema amina. Nasema sema amina. Tafanya vita vya kiroho mpaka kila kitu kirudishwe. Abraham Mungu akamuinua kwa saa yake. Akaambia ndugu yako amechukuliwa. Unajua Yesu, Biblia inasema yeye ni mzaliwa wa kwanza kati ya ndugu wengi. Kwa hiyo sisi ni ndugu zake. Huyo ni kaka yetu mkubwa. Abraham akainuliwa. Na Yesu leo ameinuka. Hatima yako irudishwe. Uzao wako urudishwe. Wangapi wanaamini leo ni siku ya tofauti sana? Ni ya tofauti kwa sababu si Sumbe anayeleta tofauti, sababu Mungu anayekupenda analeta tofauti. Mungu aliyekuumba analeta tofauti. Mungu aliyekuokoa analeta tofauti. Sema amina. Tuko tayari? Ndio maana watu wa aina hiyo ya Abraham Mungu anawainua sana. Wanaosimama kwa ajili ya roho za watu, wanaosimama kwa ajili ya roho za watu, wanaokutetea kwa ajili ya maisha yako upenye. Hao watu ni adimu. Watu wanajipendaga wenyewe. Kila mtu anataka afanye vitu vyake. Lakini Abraham akahatarisha maisha yake kwa ajili ya ndugu yake. Je, wewe sio ndugu yangu katika Kristo? Unataka Yesu anyamaze? Hawezi kunyamaza. Hawezi akanyamaza. Kama wengine hawakupendi, maadui na nani, Yesu anakupenda.
Kama watu wamekudharau na kuona wewe ni maskini, huna mbele wala nyuma, hata familia ipo. Sikiliza, Yesu ni familia yetu. Yeye ni ngome imara kwa wanaomkimbilia. Sema amina kama unanielewa. Abraham alifanya vita kwa ajili ya Lutu, akarejesha kila kitu. Leo hii kuna watu waliofungwa na magonjwa na mizimu na faraka na mafarakano ya ndoa, mafarakano ya uchumi, waliofarakanishwa na uchumi na fedha. Leo ni siku yako ya kufanya vita vya kiroho mpaka urudishiwe kilichojaa ndani yangu, kurudishiwa. Na ndio maana Abraham aliposimama kwa uaminifu na wale vijana na jeshi lake, baadaye ukisoma mistari ya chini, Mungu anambariki Abraham. Anakutana na Melkizedeki, kuhani wa Mungu aliye juu sana. Angalia hapo Biblia yako. Hapa mstari ya chini inasemaje watu wa Mungu? Mstari wa 18. Maana mstari wa 17 anasema Abraham aliporudi kutoka kumpiga Kedorlaoma, wale wafalme waliokuwa pamoja naye, mfalme wa Sodoma akatoka amlaki katika bonde la Shawe, nalo ni bonde la mfalme. Angalia mstari wa 18, na Melkizedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai, na alikuwa ni kuhani wa Mungu aliye juu sana. Inasadikika kwamba alikuwa ni Kristo Yesu wakati huo kabla hajavaa mwili. Amina. Akambariki, sema akambariki. Akasema Abraham, si useme kwa sauti mwana wa Mungu, sema Abraham, na abarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba wa mbingu na nchi. Ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mikononi mwako. Abraham akampa fungu la 10 la vitu vyote kama sehemu ya shukrani. Maana hiyo alikuwa ni Kristo wakati huo, alikuwa ni Bwana wa majeshi wakati huo. Nachotaka niseme ni nini? Baada ya kufunguliwa leo, nitakubariki. Hata kama umelaaniwa, leo inatoka. Wengine watakuja kutamani ibada hii, kwa nini hawajaja? Oh, pole, watakula gharama wakati mwingine, lakini leo, today is day. Leo ni siku yako. Leo ni saa yako. Leo ni kufunguliwa kwako. Leo ni kutolewa step by step. Sema amina kama unanielewa. Na Mungu akishakufungua na kurejeshewa vitu vyako, kazi yangu kama kuhani nitakubariki. Nitakufungulia malango yako. Malango yako hayatafungwa usiku wala mchana. Malango yako hayataonewa usiku wala mchana. Mauti haitakuwepo kwako, wala mwana watoto wako hawatakwenda utumwani. Sema amina kama unanielewa. Wala watoto wako hawatakwenda utumwani. Unajua maana utumwani wanaingiwa na roho wanakuwa makahaba. Unajua utumwani wanaingiwa na roho wanapata ukimwi. Unajua nini? Wanaingiwa na roho wanakuwa wanawanga, wanashirikishwa mashindiko, wanakuwa watu wa kuzimu, wanafungwa. Na kwambia hivi, nitakapokuombea, hata kama mtoto wako hayuko hapa, hata kama yuko Ulaya, hata kama yuko nje ya nchi, hata kama yuko mikoani, hata kama yuko vijijini, hata kama yuko mashambani, hata kama mahali popote takapoomba, Mungu ni mkuu sana, jicho lake litamfuatilia. Na kila itopo leo moyo wako utajaa furaha, maana utasikia habari njema kila wakati. Utasikia habari njema, utasikia habari njema. Sema amina. Hii ni sauti ya mamlaka ambayo hakuna kuzimu itakayosimama. Ni saa ya mamlaka ya Kristo. Yesu alipomwambia Lazaro, wanadamu wanakataa huko, wanasema huwezi kufufuka. Hii ni siku ya 4, umeoza, lakini nakuja kwa mamlaka. Nasema Lazaro, toka nje. Sauti ya mamlaka haiwezi kuzuiliwa na maajenti wala na wachawi wala na wapunga mapepo wala na kaburi. Sikilize, kuna watu ambao walifungwa viuno vyao. Kuna watu walifungwa viuno vyao, lakini aina ya kwanza ndani yao ni wale ambao walikuwa ni watumishi. Sema ni watumishi. Mungu alitaka wamzalie Mungu katika ulimwengu wa roho. Ndio maana wakati mwingine walikuwa Mungu anataka amewawekea mimba za maombi.
Na wanapoomba wanaona wanazaa watoto. Mungu anataka wamzalie Mungu katika ulimwengu wa roho watoto wa kiroho. Ndio maana Mungu anaongoza maombi ya namna hiyo kwa watu wa aina hiyo. Unakuja ukuta baada ya muda watu wanakuja kanisani wanaokoka, wanatubu dhambi zao. Kwa nini? Kuna watu wamesimamia huduma zao vizuri, ni wanawake na wanaume, lakini ndani yao ni kama wanazaa. Saa ingine wanaona wanazaa katika ulimwengu wa roho. Wao wanafikiri wanakuja kupata huyo mtoto labda wa kike au wa kiume, kumbe Mungu anataka watoto wa kiume na wa kike wazaliwe katika ulimwengu wa roho. Maanake watu waache dhambi zao wakamkimbilia Kristo, lakini kupitia maombi yao. Hiyo ni huduma. Sema hiyo ni huduma. Sasa kuna watu wa namna hiyo ambao walifungwa na nguvu za kichawi baada ya kuona hao watu ni hatari, baada ya kuona hao watu wanaharibu ufalme wa kuzimu. Unanielewa kitu nasema? Nasema na watu wa namna hiyo. Jesus, kuna watu wa namna hiyo ambao Mungu aliweka mimba za kiroho ili wanapokaa kwenye maombi, wanapoomba, wanakuwa kama wanawake wa Israeli, wana nguvu, wanazaa hata wakiwa wamesimama. Hao watu nguvu ya kichawi ikaja ikaja kuharibu, hawazai tena kiroho. Na ndio maana kama ni huduma, kama ni kanisa linafubaa. Sikiliza, kanuni ya Mungu kwa kanisa lake, hafanyi kazi na pasta peke yake. Never. Mimi sifundishi kidini, nafundisha mbingu inavyofanya kazi. Sema amina kama unanielewa. Unanielewa kitu nasema? Mambo haya leo natamka, operation inaendelea. Ninapotamka operation inaendelea. Kwa nini? Bwana anafanya vita mpaka warejeshewe. Sema amina kama unanielewa. Mungu anapofanya kazi na kanisa lake, haangalii kanisa kwa namna ya dini. Dini inamwangalia pasta kama mwenye majibu. Mungu anaangalia mwili wa Kristo anaoweka kwa saa yake kama wenye majibu duniani. Sema amina kama unanielewa. Mungu anaangalia mwili wa Kristo aliyoweka duniani, akaweka na vipawa na karama na huduma, halafu zinasaidiana na yule aliyempa maono ili kazi duniani ifae. Lakini kanisa lisipoelewa namna hiyo, sana sana wanajiinua, wanakuwa na kiburi mapastors, wanakuwa na kiburi mabishop, wakifikiri bila wao kazi ifanyike. Sikiliza, kuna wanawake ambao wamewekewa mimba ya ulimwengu wa roho. Kazi yao wanapoomba, wanaongozwa na namna ya kuomba. Wanapoomba, wanaomba kwenye mapenzi ya Mungu, alafu wanakuwepo nguvu ya Mungu inaharibu anga, inaharibu ardhi, alafu inateka mateka wale wanadamu waliofungwa na shetani ambao Mungu aliwakusudia waokoke, wawe kwenye ufalme wa Kristo, nao wanaachiliwa. Wanapoachiliwa, unaona wanakuja kujisalimisha kanisani ama wanajisalimisha kwenye huduma. Ghafla unakuta jeshi kubwa linakimbilia kanisani na Mungu anapata utukufu, anaongeza kazi ya kuinuliwa. Sema amina. Sema amina kama unanielewa. Sasa watu wa namna hiyo walifungwa na nguvu za kichawi, wachawi wakawafunga kwa sababu wamejua wanaleta madhara kwenye anga lao. Sikiliza, ulimwengu wa roho ni wa ajabu. Kama unavyoona, unaenda nyumbani kwako, una njia yako, hata kama uko mjini, hata kama uko mashambani, kila mtu anapokwenda kwake, hata kama umepangisha nyumba, kila mtu anaenda kwake, ana njia yake. Ndio maana njia yako ikizuiliwa, serikali inaingilia kati. Naambia, kwa nini umezuia mtu huyu asipite hapa? Acha njia. Ni sawa si sawa? Hata ukinunua kiwanja unaambiwa acha njia. Hata ukinunua eneo unaambiwa acha nini? Njia. Sikiliza, wachawi shida wanaipata, kuzimu shida wanaipata, mizimu na waganga shida wanaipata. Wanapoinuliwa watu ambao wanazaa kiroho, kazi yao ni kuharibu zile njia kwenye ulimwengu wa roho. Wanapoziharibu, ufalme wa giza unapokuja una njia zao kiroho. Kwa nini Sumbe? Kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, ni juu ya falme, mamlaka, wakuu wa giza hili, majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo wanapoomba zile njia zinavurugwa. Zinapovurugwa wanashindwa kwenda kuteka mateka, kuwakamata watu wa Mungu. Wanaposhindwa kuwakamata mateka, oh, nataka nikwambieni, ndipo ufalme wa Mungu unapata nafasi ya kuandia wale watu na kuwakamata, kuwaleta kwa Yesu. Sema amina kama unanielewa. Jesus. Hawa watu wanarudishiwa mimba zao tena. Unarudishiwa mimba yako tena na kufungua kwenye hicho kifungo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Namba 2, sema namba 2. Sema namba 2. Namba 2 ni hii. Kuna watu hao ni watu wa Mungu, hawana shida. Shida ni babu zao walioingizwa kwenye mkataba na shetani bila wao kujua miaka hiyo, nyakati hizo, wakamwabudu shetani bila kujua. Si wote, Baadhi walioingizwa namna hii. Kwa namna gani Sumbe? Kwa sababu katika ulimwengu wa roho kuna baadhi ya watu ambao walifungwa viuno vyao. Hao wamefungwa na nguvu za mizimu, na wengine wakaolewa na nguvu za mizimu. Wanaolewaje na nguvu za mizimu? Wanaolewa na nguvu za mizimu. Enzi hiyo, miaka hiyo, akifa mtu anaambiwa huyo aliyelala ni mume wako. Na nisikia kitu nasema? Anaambia huyu aliyekufa, aliyelala ni mume wa huyu. Hata kama amelala, jina lake lilikuwa ni fulani, ndio mume wa huyu. Huyu anayetamka saa nyingine anaelewa, hajui. Lakini nataka nikwambie hivi, mizimu inachukua nafasi. Inachukuaje nafasi? Ghafla kama ni mwanamke inakutokea huyo mtu aliyekufa, huyo mtu aliyelala ambao watu wamemzika, anaanza kuapia, anaanza kutokea kwa mtu, ama ni mjane ama ni binti ambaye aliambiwa huyo aliyekufa alikuwa ndio mume wako. Anaanza kumtokea kwenye ndoto, anakuwa kama bwana wake. Kwa hiyo mizimu ilifanyaje kazi? Mizimu inafomje sura ya mtu? Kwa sababu aliyewakosesha ni shetani. Na shetani anakaa wapi? Anakaa kuzimu. Mizimu ni nini? Mizimu ni roho maalum, ni malaika waliolaaniwa na Mungu. Ilikuwa ni malaika, lakini wanaenda kufungiwa kuzimu pamoja na shetani. Wanachukua mawazo ya shetani, wanataka shetani nia yake anataka aabudiwe. Kwa hiyo wanapokuja kwa mtu, wanafomu sura ya yule mtu, wanaona huyu ndio mume wako. Hujabaki mwenyewe. Cheku, cheku, huyu aliyekufa ni mume wako. Mume wako huyo. Kwa baada ya muda anakutokea kwenye ndoto, anafanya mapenzi na wewe. Anapoanza kufanya mapenzi na wewe, fikiri tayari kwenye ulimwengu wa roho wewe una ndoa, lakini iliyoshikwa na mizimu. Sio yule baba aliyekufa, sio yule kijana aliyefariki, wala sio yule mtu. Ni mizimu inaform sura ya yule mtu. Na leo kitu nasema, sikiliza vizuri. Sasa ikiwa ni kijana wa kike ama wa kiume, kinachofanya nini? Anachofanya, anafanya hivi. Kwa sababu umeolewa na ukakuta maneno ya baadhi ya watu ambao wanatumikishwa, baadhi ya watu, nikasema sio wote, baadhi ya watu, nishike vizuri, wanaotumikishwa namna hiyo. Kwa hiyo unakuta na wao wanasema ni mume wako alilala yule pale. Wewe uliolewa ni kama utani tu, ni yule pale. Cheku, wewe mume wako ni yule pale. Ile roho inapoanza kujifunua na ukaikubali kwa ushauri uliopewa, kwa sababu hukujua kinachofanyika nini. Ukitaka kwenda kuolewa sasa, wanaume wanakuja kwako, wanakuposa, wanakupenda. Wanapokuja unataka uolewe, ghafla inadai inasema huyu ni mke wetu, huyu ni mke wetu. Elewa, ulimwengu wa roho una nguvu kuliko ulimwengu wa damu na nyama. Ndio maana shetani ana nguvu sana wakati Kristo hajaingilia. Kristo akiingilia ndio mwenye nguvu kuliko za shetani. Sasa watu wengi hawajajua. Kwa hiyo nafsi yako inaenda kufungwa, unakuwa na mwanaume wa kipepo, wa kiroho. Unakuwa na mume wa kiroho. Sasa na Biblia inanifundisha, naambia hivi, huwezi kuwa na mabwana wawili. Umesikiaga hiyo? Hauwezi kuwa na mabwana. Biblia inasema huwezi kuwatumikia mabwana wawili. Ama ukubaliane na huyu, umkatee huyu. Ama ukubaliane na huyu, mkubali huyu. Si ni sawa? Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa roho, sikiliza, vitu vinavyofanya kazi ni ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ulimwengu wa roho unafanyaje Sumbe? Ulimwengu wa roho unafanya hivi. Unapokuja unamtaka mchumba, umempenda kabisa, unasema huyu ana nidhamu, huyu nikimuona mzuri, lakini kumbe amerithishwa mizimu. Ile roho ya mtu aliyekufa inamwapia kwenye ndoto, kwenye njozi. Unapokwenda mnaweza kukabiliana kwenye mwili, lakini mwanaume akirudi usiku anakutana na vita vikali, kwa sababu unaingiliaje mke wangu? Yenyewe inakuja kupigana kwenye roho. Ghafla unapata mashambulizi, unapata mikosi, unapata balaa, mpaka unasema yamkini yule mwanamke niliyokutana naye yamkini sio Mungu. Kwa nini nipate mambo mabaya namna hii? Ghafla unamwacha. Kwa nini unamwacha? Ni mke wa mtu, lakini ni mke wa mtu kiroho. Na kwa sababu wengi wamekubaliana na hiyo, wanateswa na hali hiyo. Leo tawakataa kwa jina la Yesu.
Ili Yesu alete mume wa kimwili. Sema amina kama unanielewa. Kuna watu wengi wameolewa namna hii. Ikiwa ni mwanaume tunaita jini mahaba. Linakaa, linajifunua kama mwanamke. Linapojifunua kama mwanamke usiku, maana yake nini? Ukitaka kuoa mwanamke wa kibinadamu linakataa. Sikiliza, vita vyetu si juu ya damu na nyama, ni katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Kwa ukitaka kuoa mwanamke wa kimwili, wakati huo na mwanamke wa kiroho ni jini. Sikiliza, jini ni baada ya kulaaniwa ndio inaitwa jini, inaitwa pepo, lakini ni malaika ambao wanaweza kujifunua kama malaika wa nuru. Hello. Unanisikiliza? Unanisikiliza? Sasa ukitaka kwenda kuoa, sikiliza, vita unashangaa vita vinafanywa kwenye ulimwengu wa roho. Yule uliyempendana, yule dada umempendana naye, unasema basi ngoja nitakujibu, ngoja tutafanya hivi na ile. Nashukuru sana. Hebu fikiria haraka. Haya, tuombe na Mungu. Haya, ile unaondoka usiku. Kutoka hapo usiku huo mtu huyo anaanza kupata mashambulizi. Mwanamke huyo anapata mashambulizi mpaka na kila kitu alichopanga kina bounce. Akinuka hapo anasema mwanaume nilikutana nayo huyo ana balaa. Mimi sijawahi kuona na mwanaume namna hii. Sio mwanaume huyo. Kuna mke wako wa kiroho ameinuka kufight. Kwa nini anyang'anywe ndoa yake? Leo ni mwisho. Leo ikatae. Leo ikatae. Ndio maana ngoja nikwambie, ndio maana unakuta wasichana wengi hawajaolewa, wanaume wengi hawajaoa na hawasemi, wameshikwa na hiyo roho. Wao wanaona wanaota mara moja, wanaota baada ya wiki mbili, inapotea inapotea, baada ya mwezi naota inatokea tena. Wewe ni mke wa mtu, wewe ni mume wa mtu. Ukitaka kurudi kwenye mwili mafanikio yako wanakupiga ili ukata tamaa. Unavyokata tamaa ndio wanapata nguvu ya kukumiliki. Mke wangu naenda wapi? Na wewe unajua mke wako akiwa ana matembezi tembezi, hatulii, anapata visenti, na unaona anaanza hata kukutishia tishia. Unajua unafanyaje? Unamfungulia kiduka, unamwambia kaa hapo. Saa yote ngukute hapo. Mimi ndiyo kichwa cha nyumba. Si unajua gawa wanaume? Akaona mke wake labda ana wivu wivu, mbona anapendwa su? Hey, mama na bibi anacheka. Nani huyo? Mnafanya biashara mwenzangu. Mbona kutwa yeye na simu yako? Sasa uendi tena hiyo biashara. Kaa hapa. Mzigo nitakuletea mimi. Mimi siongelei kimwili, naongelea kiroho sasa. Sema amina kama unanielewa. Haleluya Bwana. Hiyo ni mizimu sasa inayojifunua. Imekamata watu wengi, imerithi wana wa Mungu wengi kuwa wake zao. Wao wakiona ni majina ya wale wa baba waliolala kwa heshima, waliona wale waliofariki, ndugu zetu ambao wametutoka, wanaona ni wale. Na wameaminishwa, naambia ni hiyo ni mume wako. Nimekutana na pasta moja ambaye kila wakati anatokewa na mume wake. Mume wake alishakufa miaka 10 na kitu iliyopita, lakini amekuwa pasta na Mungu amemuita. Lakini kila baada ya muda anatokewa na mume wake. Nikamwambia, mume wako akikutokea nini kinatokea? Nini matokeo baada ya kukutana na mume wako? Anasema nikishakutana naye, kama ni biashara itakufa, kama ni watoto ni faraka, kama ni fedha zinaisha. Nikamwambia huyo sio mume wako. Mume wako ameshalala na Bwana ameondoka. Mwenye kwenda kuhukumu ni Mungu, ameshaondoka. Kuna roho inayofomu juu ya mume wako, inavaa umbo la mume wako. Hiyo ni roho ya kuzimu, ni majini maalum yenye uwezo wa upeo mkubwa kuliko mwanadamu, ndio yanayoshika fahamu za wanadamu. Likikushika, kazi yake kuvuruga kazi yako. Tulipoomba nikamuongoza kitu cha kuomba, akasema likawa linakuja mara moja kwa mwezi. Likija sasa haji kama ndoa, anasimama mbali kama vile ananipa maagizo. Nikimwona tu kila kitu wiki hiyo kinaharibika, mpaka aingie maombi ya nguvu sana. Nikamwambia huo ni mzimu, huo ni mzimu. Nikaja, Mungu akanisaidia kama ambaye ananisaidia, nikafanya vita, nikafanya vita kuongozwa Mungu kama nitakavyofanya vita sasa hivi dakika hii. Nilipofanya vita likaaga bye bye. Nimejificha muda mrefu, bye bye. Nikaambia usiache na nuksi, chukua na nuksi yako, mikosi yako, balaa yako. Na tangu sasa mtu huyu arejee kwenye baraka. Na nilipomaliza kumfungua, si tu kumfungua, lazima umbariki yule mtu. Na mimi leo nitakufungua na nitakubariki. Sema amina kama unanielewa. Haleluya, haleluya. Shika kiuno chako sasa. Shika kiuno chako. Yeyote awaye yote yule ambaye amekuwa akipitia hali hiyo, Ambayo nimeisema punde tu. Na awaye yote ambaye alipewa mimba ya kiroho, yeye akadhani ni mimba ya kibinadamu, na akawa anaona anazaa watoto wazuri, anawapa na majina. Hiyo ni huduma. Nguvu ya kichawi inaenda kuchomoka ndani yako. Nguvu ya mizimu inaenda kutoweka ndani yako. Is now. Ni sasa. Wakati ni sasa. Operation ni sasa. Bwana amepigana vita wakati nafundisha. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninakuamuru roho ya kichawi iliyoshika huduma ya waombaji, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, wewe ulioshika huduma za waombaji, ulioshika viuno vyao, maana Biblia inasema mkifunga utayari, mkifunga mikanda yenu utayari kwenye viuno, ulioharibu utayari wa watu hawa, ulioharibu vipawa vya watu hawa, Jesus. Na wewe jini Maimuna, nasema na jini Maimuna lililokuja kwa njia ya mizimu, nasema na jini Maimuna lililoletwa na mizimu likaharibu ndoa, kwa jina la Yesu. Nasema na majini, nasema na mizimu iliyofunga kiuno chako, iliyokutokea kama ndoa, ikatae, ikatae hiyo ndoa, ipe talaka hiyo ndoa leo, ipe talaka, ikatae. Ndio maana talaka za binadamu wanaenda mahakamani, wanaenda kwenye mabaraza, wanaenda kuachanishwa. Leo iachanisha hiyo ndoa kwenye ulimwengu wa roho, itamkie, iambie na kukataa. Leo nakupa talaka. Wewe jini mahaba, wewe jini mizimu, wewe ulionioa ondoka, wewe ulionioa ondoka, wewe ulionioa leo nakupa talaka, na kukataa, na kukataa. Jesus. Ndipo watu watajua Yesu na kanisa lake. Yesu ana uchungu na kanisa lake. Kwa jina la Yesu, shika huyo anakimbizwa. Kwa jina la Yesu, shika yule mtu kule nyuma, ataumiza wamama wenye watoto. Jesus, achanisha hiyo ndoa. Wamekuwa kwenye ulimwengu wa roho, wanadai. Ndio maana mikosi, balaa, haufikii makusudi, haufikii utajiri wako, wamekuoa. Hiyo ni mizimu. Iambie leo nakataa hiyo ndoa. Iambie nakataa. Uliozeshwa kwa nguvu, kataa. Out. Hey, hey. Kumekucha. Jesus. Jesus. Shika kiuno chako. Wengine hawazai kwa sababu walifungwa na nguvu za kichawi. Umetembea sana hospitalini, umetembea sana kwa madaktari. Kwa jina la Yesu, achilia uzao huo. Achilia uzao huo. Nasema na Lucifer, nasema na Lucifer, nasema na jini, nasema na mizimu. Achilia! Fire! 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 Out! Come out! Shetani alipokushika akaleta roho ya faraka. Naona farakano, naona faraka, naona faraka. Umefarakanishwa na njia zako, umefarakanishwa na mabosi wako, umefarakanishwa na uchumi wako, umefarakanishwa wewe, umefarakanishwa na fedha. Kwa jina la Yesu. Jesus. Jesus. Kila aliyefarakanishwa, wengi wamefarakanishwa wakabaki na huzuni. Umefarakanishwa na njia zako, njia zako za kiroho, njia zako za uchumi, njia zako za watoto wako, njia zako za huduma, njia zako za baraka, njia zako za mashamba. Umefarakanishwa ukanyimwa haki yako. Leo haki yako inarudishwa. Nafanya vita kwa ajili yako kwa jina la Yesu. Yesu leo anapigana vita dhidi yako kwa jina la Yesu. Get out. Nasema na mzimu, nasema na hayo makaburi. Naona makaburi, naona makaburi. Yes, makaburi. Naona makaburi, naona makaburi. Waliorithishwa watu walio hai, walioozeshwa watu walio hai. Hayo makaburi na yatenganisha na wewe, na kutenganisha na pepo wa kuzimu, na kutenganisha na wanaume wa kiroho kwa jina la Yesu. Jesus. Fire.
Naachilia moto kwenye anga lako, naachilia moto kwenye kiuno chako, naachilia moto kwenye kiuno chako, naachilia moto kwenye kiuno chako. Fire, fire. Naachilia moto kwenye uzao wako. Walisema hutazaa kwa sababu mirija imeharibika. Narejesha hiyo moto ukaumbe ile mirija. Naachilia hiyo nguvu ya Kristo ikaumbe upya kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Jesus. Roho ya kufilisi ilipoleta faraka ikaleta na ufilisi. Umefilisika muda mrefu, leo watu wanakucheka, leo wanakunyoshea vidole. Nakataa kutoka leo, na pili kutoka leo, nakataa ufilisi huo. Roho ya faraka, roho ya kukufilisi imekufilisi njia zako, imefilisi nyota yako, imefilisi uchumi wako, imefilisi uchumi wako. Nasema na wewe katika jina la Yesu, naamuru sasa hizo nguvu zilizokaa kwenye anga kwa ajili ya kukufilisi zivunjike na ziondoke, zivunjike na ziondoke. Faraka come out, faraka go away, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Naachilia milango ya huduma, naachilia milango ya kuhifadhiwa, naachilia milango ya kuhifadhiwa, milango ya kibali. Naachilia kibali kwako, naachilia kibali kwako, naachilia kibali kwako, naachilia kibali kwako. Malango yako hayatafungwa usiku wala mchana. Naachilia malango yako yasifungwe usiku wala mchana. Naachilia upendeleo mfalme, naachilia upendeleo mfalme, naachilia upendeleo mfalme juu ya maisha yako, juu ya njia zako, juu ya huduma yako, juu ya utumishi wako, kwa jina la Yesu Kristo. Wewe nani?
Tulishamzika, hayuko.
Mlishamzika hayuko?
Ndio, hayuko huyu.
Eh? Sikiliza.
Tulishamzika,
Huyu alishazikwa hayuko.
hayuko.
Lakini ulimwengu wa roho anamuona mtu anatembea, alishazikwa hayuko. Nani aliyemzika? Nani alimzika mtu huyu?
Wazazi, wazazi, wazazi,
Ninyi. Ninyi akina nani? Wazazi, mlimzikaje?
tulimzika.
Kwa nini? Kwa nini?
Ana kiburi, ana kiburi, ana kiburi, anakataa kufuata masharti yetu.
Ana kiburi. Aha. Oh. Sasa faida gani mnaipata mkimzika mtu?
Ana kiburi, kiburi.
Mkimzika mnapata faida gani?
Tulimleta mganga amsaidie matatizo yake, akakataa.
Eh? Amsaidie. Eh. Akakataa. Oi, sasa bye bye.
Akajifanya na msimamo wa imani.
Akajifanya na msimamo wa imani. Kwa hiyo ninyi ni miungu mlimtaka.
Ndio,
Ehe. Haya.
na tulishampa mume.
Na mshampa.
Ndio,
Mnampa mume gani?
katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho.
Eh? Katika ulimwengu wa roho kampa mume.
Ndio, ndio,
Oh, unasikia? Kwenye ulimwengu wa roho wamempa nani? Mume. Kwa hiyo unaye kaa naye hapo rafiki, alafu unasema nitafanikiwa hiyo biashara ninayofanya. Never. Kila siku unaweza ukapewa mtaji na ukafilisika. Kwa nini? Mume mwingine ana fight kinyume chako. Unanielewa kitu nasema? Sema amina kama unanielewa. Sema amina kama uko kwenye ibada. Umeelewa? Wameshampa mume. Kwa hiyo kama anamtokea kwenye ulimwengu wa ndoto, kwani wewe mume utajua? Mama hasemi sana sana akinuka kwa jina la Yesu. Hilo shindwa. Roho naye inasema nitashindwaje, nimekabidhiwa kihalali. Huyo amekabidhiwa na wazazi, akapewa na mume. Wakaona maisha ndio hayo. Wakakuta wabibi wanawaambia hivyo na watu wengine wanawaambia huyo ni mume wako. Safari wanaondoka bye bye. Sasa wewe kama umekabidhiwa mume wa kiroho, hujui ana mume wa kimwili?
hatumtaki.
Hamtaki.
Ndio,
Ah. Sasa unafanyaje kwa huyu mume wa kimwili?
huyo wa kimwili hatumtaki, hatajawahi kwenda.
Wa kimwili hawamtaki, hata hivyo hawajai kwenda wapi? Kwao, lakini wamezaa watoto. Umesikia hiyo kitu? Mume yuko wapi? Mume yuko? Oh, njoo my friend, njoo hapa. Njoo. Kuna kitu utajifunza. Eh? Njoo rafiki. Umesikia? Huyu ni mke wako.
Ndio mchungaji.
Oh. Anasema yeye, elewa haya mambo ni ya kiroho.
Ndio.
Sasa usije kuondoka hapo asema mke wangu wewe kumbe na mtu mwingine, ni wa kiroho. Amezidiwa mwenzako. Sasa anasema huyo mume wa kiroho amesababisha wewe hata usiende kule kwa wakwe wa huyu wa kimwili.
Ndio mchungaji.
Hujaenda?
Sijaenda.
Umezaa watoto wangapi rafiki?
Watano.
Watano.
Ndio.
Kwao hajaenda.
Yuko na mamsap. Alafu unaweza ukamhukumu usema, li mwanaume gani amenioa hili? Hata kwetu hajui. Si ndio tunasemaga hivyo? Lakini umeona kitu kilichomzuia? Ni mzimu. Huyo ni halali wa kiroho. Ndio maana ndoa isipounganishwa kwenye madhabahu na Mungu, Mungu akaisaini. Ulimwengu wa roho kiingilia, hata waamue wataachana. Hata waamue fanye nini, watakuwa makahaba. Nakwambia kuna watu sasa, sisi tumeokoa, sisi afadhali. Kuna watu wako kwenye ndoa zao lakini wanachepuka, si zao? Sio wao, ni roho. Na kisha anza hivi, yule mwanaume hata kama alikuwa na akili, zile roho zinakuja kumvuruga. Hiyo ndoa sasa unafikiri imeshakamatwa kwenye ulimwengu wa roho? Wanabaki wanalia. Mtakaa kama ndoa lakini mnavumilia, lakini ile upendo wa kweli hakuna. Mnavumiliana kwa sababu mmezaa watoto. Watoto wataelewaje? Kwa kweli mnavumilia hiyo. Vivyo hivyo na kizazi chako kitakapoolewa kinakuwa hivyo hivyo, kwa sababu wewe hujashinda hiyo hali. Sasa ngoja nikuulize swali lingine ili ujue, ili uelewe kile nilichokuwa nafundisha. Rafiki, unafanya biashara gani?
Nafanya biashara ya nguo.
Na mambo yako yanaenda kabisa, unakuwa na mtaji mkubwa na mambo yanaenda free vizuri.
Nikifanya biashara haiendi.
Kila ukifanya biashara haiendi.
Ndugu yangu nilishuhudia kipindi fulani hapa, ndugu yangu alinipa milioni 2.
Ndugu yako akakopa milioni 2.
Kila nikifanya biashara hela yote inaisha.
Sikiliza.
Mpaka sasa hivi sina hata shilingi 10.
Umesikia hiyo kitu kanisa? Ndugu yake amempa mtaji milioni 2. Milioni 2 ni hela kidogo. Akafanya biashara, ana akili na anaelewa biashara, sio anaanza. Lakini hakuna kitu. Alafu watu wa namna hii hawali, wanajinyima. Anakula kwa mantilie, anakula chakula kisichozidi shilingi 2500, 3000 kwa siku. Lini? Ili mtaji uende. Wewe ukimwangalia utafikiri mtu ana pesa, kumbe anang'ang'ana mtaji ukue. Pamoja na hayo zinaisha. Kwa nini? Anashindana na mume mtu wa kiroho. Mume mtu kazi yake anafanya, anafunga njia za kiroho. Kazi yake anavuruga zile njia. Anavurugaje njia? Wateja waliokuwa wanakuja dukani, waliokuja wanakuja hotelini, waliokuwa wanakuja unafanya biashara nao, wanavurugwa kwenye ulimwengu wa roho, hawatakuona tena. Wanakatiziwa njia nyingine. Ghafla unaanza kudrop. Naanza sema kunatokea nini? Wengine watakwambia biashara sio nzuri. Mbona wengine wanafanya? Biashara sio nzuri. Mbona wengine wanajenga magorofa, my friend? Nini? Umeharibiwa njia yako kwenye ulimwengu wa roho. Leo zinarejeshwa katika jina la Yesu. Mimi nataka huyu afunguliwe. Akifunguliwa huyu, huyo mume na tunafukuza. Tumpe talaka.
Ndio mchungaji.
Aachie mke wa mtu.
Aachie mke wa mtu.
Bwana.
Ndio.
Ana balaa. We, umesikia? Wewe mume wa kiroho, achia mke huyu, ni wa mtu.
Unasemaje?
Umempenda sana mke wa mtu.
Ni mzuri.
Ni mzuri. Eti ni mzuri. Mke kwani anakuwa na jeuri? Kwa sababu yeye amemkamataga kwanza. Sijui kama kuna kitu najifunza. Sasa ngoja, mimi kama kuhani nitasimama sawa sawa na kitabu cha Hesabu sura ya 30 mstari wa kwanza na wa pili na wa tatu. Utasoma utaelewa. Mimi nasimama hapo kama kuhani. Alafu huyu anakaa kama mtoto wangu wa kiroho. Alafu uone jinsi Yesu anavyofungua Christ kwa utukufu wake. Na hata wengine bado wengine wamekamatwa na mizimu ya namna hii ya kuolewa kwenye ulimwengu wa roho, na pomfungua huyu na wewe unafunguka, na kama ufunguki unalipuka mahali ulipo kwa jina la Yesu. Mtu mmoja asome Hesabu sura ya 30 mstari wa kwanza.
Kisha Musa akanena na wale vichwa vya kabila za wana wa Israeli na kuwaambia neno hili ndilo aliloliagiza Bwana:
Sawa. Na kuambia neno hili ndilo alilonieleza Bwana, sio la kwake. Alilonieleza nani? Mungu aliye hai.
mtu atakapomwekea Bwana nadhiri
Mtu atakapomwekea Bwana nadhiri yake
au atakapoapa kiapo ili kufungua nafsi yake
ili kuapa kiapo, ili kuifunga nafsi yake kwa kifungo,
kwa kifungo, asilitangue neno lake,
asilitangue lile neno lake,
atafanya sawasawa na hayo yote
atatumikishwa sawasawa na hayo yote aliyoyanena,
yamtokayo kinywani mwake.
yaliyomtoka kwenye kinywa chake. Twende
Tena mtu mke atakapomwekea Bwana nadhiri
tena. Mtu mke atakapokubaliana kwenye uchumba na mtu mwingine
na kufunga nafsi yake
na kumwambia ninakupenda, hakuna mwingine, kafunga nafsi yako.
kwa kifungo, naye aketi katika nyumba ya baba yake,
Sasa sikiliza hapo. Aketi, lakini huyo binti, yule mama, yule kijana aketi kwenye nyumba ya nani? Ya baba yake. Mimi ni baba yako wa kiroho, umeketi hapa. Twende taratibu. Haya, twende. Aha.
Babaye naye akasikia nadhiri yake
Akasikia maneno aliyonena
na kile kifungo chake alichofungia nafsi yake,
na kifungo alichofungia nafsi yake huyo dada au huyo kijana,
na babaye akanyamazia,
na baba yake akanyamazia.
ndipo nadhiri zake zote zitathibitika
Maneno yote yatatokea sawasawa na nadhiri yake. Endelea.
na kila kifungo alichofungia nafsi yake kitathibitika.
Sawa, kitaendelea.
Lakini kama huyo babaye
Lakini kama huyo babaye
akimkataza siku hiyo aliyosikia
akimkataza, siku hiyo niliposikia nani amemoa huyu,
nadhiri zake ziwazo zote,
zinadhiri zake zote ambazo anasema huyu ni mke wetu,
wala vifungo vyake
wala vifungo vyake,
alivyoifungia nafsi yake
aliyefungia nafsi huyu akaolewa,
havitathibitika.
havitathibitika. Sema amina kama unanielewa. Kwa hiyo kama wababa walikosea wa kimwili waliomzaa huyu, hasa huyo dada ameletwa na Kristo, mimi ndio baba yake wa kiroho. Napokuwa baba yake wa kiroho na uwezo wa mamlaka ya Kristo, nikapangua zile roho zote waliokuwa wameziingiza juu yake. Alafu na kuleta divorce kwa huyo mume wa kiroho, aondoke. Mume wa watu wa kimwili arudi kwa mke wake. Shetani, umenisikiliza. Wewe mume wa kiroho umesikia? Sasa umwache mke, umpe talaka sasa hivi, ondoke. Na ukiondoka uende moja kwa moja kuzimu na usimrudie. Umeelewa? Achana na huyu mke wa mtu.
Alafu huyu ana nyota. Ana nyota eti.
Sasa si mali ya mume wake na ni mali ya Mungu aliye hai.
Sisi ndo tunaitumia. Kila anachofanya hamna.
Si wewe ndio umevuruga. Kila anachofanya hamna, wewe umevuruga.
Tumejenga.
Sikiliza hiyo.
Tunamtumia yeye.
Unamtumia yeye kwenye ulimwengu wa roho. Wewe ukiamka twende kwa Sumbe kanisani. Jamani nimekuja nimeokoka. Lakini watu wanataka utajiri kwa ajili yake. Hiyo ndio watu wengi hawaelewagi kwenye psychology yao. Inakuwaje mtu atumiwe nyota yake mtu mwingine atajirike? Wengi hawaelewi. Na ndio maana wachawi wanapeltuma hata wapelelezi kujua siri ya mtu fulani ni nini, siri ya biashara yako nini. Si kwamba anataka zile hela. Yeye anachotaka akijua, ukimwambia siri, yeye anaenda kujiunganisha na majini ya kuzimu. Wanachukua kitambaa kama hichi, kama nilivyofundisha kipindi fulani, wanafunga. Wakifunga hawabahatishi, maana ulimwambia siri. Si ulisema kwa mdomo wako? Kwani Adamu na Eva walikamatwa, si walisema kwa mdomo? Alafu wanakufunga. Akasema wewe ndio fulani, tunakufunga. Baada ya muda, kama ulikuwa unaenda Dubai uendi tena, unarudia hapa Mangola. Kwa hiyo nyinyi mlichukuaje nafsi ya mtu? Mlichukuaje nafsi ya mtu? Amekaa kwenu.
Akawa anatufanyia kazi.
Akawa anafanyia kazi.
Akawa ni mwaminifu.
Akawa mwaminifu. Kwa hiyo nyinyi ndio mkaona hiyo nyota yake. Sasa mkaichukuaje nyota yake?
Nilienda kwa mganga. Yule mganga akaja.
Sema vizuri.
Nilimleta mganga. Yule mganga akaja.
Oh, sawa, eleza namna hiyo.
Nikamnyoa nywele.
Ukamnyoa nywele.
Ndio.
Sawa.
Nikamaliza.
Sawa.
Yule mganga akamchukua.
Oho.
Akampaka damu mwili mzima.
Kampaka mwili mzima. Wengine wanaendaga kupakwa dawa, wanaambiwa ni upako. Sumlani huyo mtu. Wanadamu kwa sababu wana shida, wanatumikishwa kwenye shida zao. Akawa hajielewi. Kutoka hapo, sababu alikubali kunyolewa na mganga, akachukuliwa nyota yake. Haya, na huyo mume sasa, ondoka, ondoka. Na kutalakisha na mume huyu, ondoka na mke huyu, ondoka, mwache mke huyu, talaka, talaka, talaka kwa jina la Yesu. Mume wa kiroho usimkaribie, usimuoe tena na kutenganisha naye kwa jina la Yesu, sawa sawa na Hesabu 30 mstari wa 5 mwisho. Baba, asante. Kutoka leo narudisha na kipawa chake na nyota yake, narudisha na heshima yako juu yake na uaminifu wako, narejesha na ndoa yake ya kibinadamu na ndoa ya kiroho isipate nafasi tena, kwa jina la Yesu, amen. Inuka mwanamke, uko huru, uko huru, inuka mamangu. Leo tunaunganisha ndoa.
Huyo ni nani?
Mume wangu.
Ni mume wako. Umesikia ulichokuwa unasema? Unasema wewe una mume wako mwingine wa kiroho. Haelewi. Hizo roho tu zimebanwa na nguvu ya Mungu zinajifunua. Uliwahi kunyolewa na mganga wakati unafanya kazi kwa watu? Ukanyolewa nywele na ukapakwa dawa mwili mzima?
Yule mama alinipaka dawa, alininyoa nywele kwanza, akaniambia nenda ukaoge. Nikaenda, akawa amemleta mganga. Yule mganga ndo akanipaka dawa mwili mzima, akanichanja na chale.
Yule mganga ndio akakupaka mwili mzima na akakuchanja chanja. Ukichanjwa kwa maajenti wa shetani wanaingiza zile roho kwenye damu. Kuchanjwa ni ishara kwamba kuna roho kwenye damu. Haya, kumbatia mke wako bwana. Huyu ndio mke wako na huyu ndio mume wako. Baba, ninaomba kwa jina la Yesu Kristo, na wote ambao walishikwa kwa namna ambayo hawajui, leo unapowafungua watoto wako hawa, na wao wafunguke. Roho zile nazitenganisha rasmi katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Na kutoka sasa, wanawake waliokuwa wameolewa na wanaume wa kiroho na wanaume waliokuwa wameoa wanawake wa kiroho, yale majini yaliyokuwa yanajifunua ambayo yamesababisha mateso, yamesababisha kuchukua nyota za watu ama kipawa, kutoka leo, kutoka sasa, Mungu wa Ibrahimu umerejesha nyota za watu hao, umerejesha heshima yao, umerejesha uzao wao. Na kutoka leo ninawabariki, naachilia milango iliyofunguliwa mbele yao, na kutoka sasa na kibali kikubwa nazibariki ndoa hizi. Kutoka sasa mmebarikiwa, naachilia ulinzi na nguvu ya jina la Yesu Kristo aliye hai. Jesus name.